Haiwezekani sasa hivi mtu anakaa tu anaamua, oh, kule na kachelo wangu analetea habari, sio analetea habari. Huyo anayopeleka habari, anayeletewa habari ya mkute. Imefika hatua sasa hivi timu yangu kuna wakati inakata upepo, haeleweki hadi upepo unakatwa vipi. Kipindi kichache tushabadilisha tena makocha, yani kipindi kifupi mno. Leo unasema kocha huyu hafai, huyu hafai, mpaka imefika hatua hadi kwenye kupanga timu. Sasa sijui yani na dua katika wabaya wetu nao wamekwenda hadi kwenye kupanga kikosi, mtu ajue apange timu hii, apange timu hii. Kwa unachoomba wana Simba zangu, chereko chereko na mwenye ngoma, ngoma hii yetu sisi wana Simba, tuache masiala, tufanye dua ile yenyewe ile inayotakiwa. Kitu ambacho mimi kinachonishangaza mpaka sasa hivi, golikipa wetu namba 1 mpaka sasa hivi kashakuwa tayari injury, na ndio kipa bora katika ligi yetu ya Tanzania bara kuliko kipa wa aina yoyote ile. Nikiangalia tuna namba 4 yetu, namba 4 na namba 5 tayari wawili tayari washakuwa kwenye injury mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haya mazingira ya injury yashaanza kunipa tayari mashaka. Wana Simba tunaumia sana, hasa mwenendo wa timu yetu unapokuwa haieleweki, ni mambo ya, yani haiwezekaniki. Kwanza kwa mara ya kwanza mimi nimeona timu yangu mpaka sasa hivi kuanzia kwenye ligi na kwenye mashindano ya kimataifa, nimepiga hesabu zile clear goli za wazi. Yaani unajua hili tayari goli, yani tayari ushanyanyuka kwa ajili ya kushangilia ngoma, unakuta male shakula nondo, haiza mwamba wa juu, mwamba wa chini. Sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza tunaongozwa kwa kukosa magoli mengi. Na haya magoli kwa akili haraka haraka hatukosi bure. Hatukosi bure, lazima hapa pana kitu, haiwezekaniki. Ujue dalili za malaria zinaanza kujionyesha mapema. Ile mechi unaona sisi tunakosa magoli mengi sana, ngoma hiyo inatupalia. Tumeenda mpaka kwenye mashindano, tunaingia hadi kwenye makundi pale pale Lupaso, ule uwanja tulikuwa tunasema sisi slogan yetu Lupaso hatoki mtu. Lakini sasa hivi Lupaso imekuwa kwetu sisi taabu mpaka kupata matokeo. Tuna mechi za kwenda kama tatu zimekuwa sio rafiki kwetu. Kwa hiyo nachoomba wana Simba wenzangu, dua zetu na sala zetu ziwe zenyewe za ukweli kweli kweli, tuache masiala. Tunaumia wengi, tunateseka wengi. Kama kuna mtu yoyote yule atakuwa anaendelea kwenye mabaya yake, itakula kwake. Mimi nadili tuna Zaburi 35, sina mambo mengi. Bwana, utete nao na uteta nami, upigane nao na upigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, waibishi wafedheheshwe wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao iwe ya giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Hiyo ndo sala yangu mimi, yani ile yenyewe. Ubaya ubwela utawashukia wale wote wanaotakia mabaya timu yetu ya Simba Sports.